Dance. Wengi wamezungumza kwamba kazi unayoifanya ni kazi kubwa, lakini kwangu mimi nasema kwamba tunapozungumzia the icon of our tradition, wewe ni namba moja. Wewe ni nembo ya utamaduni wa Mtanzania. Tunapozungumzia masuala ya utamaduni, kwa kweli huwa hatuachi kutambua kazi kubwa ambayo unaoifanya ya kuendeleza kukuza utamaduni wa Mtanzania ambao kimsingi miaka ya hapo nyuma ulianza kupotea na vijana wengi wakawa hawajui nini maana ya utamaduni na umuhimu wa kuenzi utamaduni wa Tanzania. Lakini kupitia tamasha hili ambayo ni tamasha kubwa kabisa nchini Tanzania, limefufua utamaduni wetu, lakini vile vile limesaidia sana kuwaleta pamoja wasanii mbalimbali wa ngoma za asili kutoka maeneo mbalimbali, wanakuja hapa, wanashindana, wanaonyesha vipaji vyao, ikiwa kama ni sehemu ya ajira kama ambavyo ulizungumza. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni tunakupongeza sana sana, na nikuhakikishie kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango wako katika kukuza utamaduni, lakini katika kutoa ajira kwa vijana, lakini tatu, kutangaza utalii wa utamaduni, kwa sababu hata hiki pia ni utalii wa utamaduni, kuonyesha kwamba swala zima la utamaduni si swala la kuachia wadau peke yake. Ni lazima na sisi kama serikali tuwe tuna mkono wetu, lakini vile vile tuonyeshe mfano, lakini tushirikiane na wadau. Ndio maana tumekuwa tukimpongeza sana Dr. Tulia pamoja na wengine ambao wanaendesha haya matamasha, ikiwepo tamasha la Bujora ambao liko kule Mwanza, lakini liko tamasha la Chamwino pale Dodoma, kwamba wadau hawa wote ni muhimu kushirikiana na serikali, kila mmoja kwa nafasi yake katika kudumisha utamaduni wa Tanzania. Lakini la pili, lengo la kuanzisha Urithi Festival si kuyadumaza matamasha yaliyopo, na hilo naomba nisisitize. Tunafanya kama serikali na wadau pia wanafanya kwa nafasi yao. Kwa hiyo sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kushirikiana na wadau, lakini vile vile kuangalia namna gani ambavyo tutaendelea kutoa utaalamu wa namna gani ya kuboresha na kusimamia matamasha kama haya ambayo yanaendeshwa na wadau. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukupongeza sana Dr. Tulia. Wewe ni nembo ya utamaduni wa Tanzania, na hiki unachokifanya ni kikubwa, na sisi kama wizara tunajivunia sana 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 kazi unayoifanya. Lakini mimi binafsi nimekuwa ni mdau mkubwa sana huu tamasha. Tamasha litafanyika sasa ni mara ya 4, lakini mimi nimeshafika hii mara ya 3. Nimekosa tamasha moja tu. Kwa hiyo mimi ni mwana utamaduni na ninafurahia kitu ambacho Dr. Tulia unafanya, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu vingi sana unafanya kwenye jamii, si masuala ya utamaduni peke yake. Kuna kazi nyingi ambazo umefanya zinagusa maisha ya Watanzania masikini, si kwenye mkoa wa Mbeya peke yake, si kwenye jiji la Mbeya peke yake. Sina maana hiyo, naomba msinunue vibaya. Dr. Tulia anafanya kazi kubwa sana. Hivyo amezungumza kwamba tunataka tukuone ukiendelea kuwa juu zaidi, na mimi natamani na ninaamini kwamba Mungu amekuandalia mambo makubwa zaidi na utafika mbali zaidi, na kwenye mipango yako yote Dr. Tulia tunakutakia kila la heri. Mungu wewe. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitumie fursa hii kutamka rasmi kwamba tamasha la Tulia Traditional Dance kwa mwaka huu 2019 nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Makofi, makofi. Pengine na mimi nisisitize jambo moja, utaratibu wetu wa kuhusisha pengine ngoma za jadi kama hivi, labda hata na uongozi wa jadi na mambo ambayo tunafikiri hayafai kwenye jamii, tusiyatazame kwa namna hiyo. Na hata sisi tulipopata wazo hili la kuanzisha ngoma, lengo mojawapo tunasema siku zote, moja ni kuenzi utamaduni wetu, lakini tunatamani ngoma zionekane ni kazi, kama ambavyo tunaona mtu anayeimba mziki wa kizazi kipya anaweza kufanya vizuri, akapata fedha, akaendesha maisha yake vizuri, akaajiri na watu wengine. Hata ngoma zetu zinaweza kufanya hiyo kazi, na sisi tuone ni jambo jema kabisa. Wala wale wanaocheza ngoma tusiwaone kama ni watu ambao wamebeba uchawi fulani hivi huko nyuma. Na hata mimi ambaye pengine ndio mwanzilishi wa wazo hili, wengine wanaweza kuwa hawajui mimi ni mtu wa kanisani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wetu na wamesisitiza namna ambavyo hata wao ni waumini wa makanisa mbalimbali huko. Ni muhimu